Mpenzi mtazamaji wa Jukwaa la Gumzo, ni siku nyingine tena Bwana kaifanya tuweze kukutana kwenye kipindi nambari 1 katika kukufahamisha jinsi mambo yanavyoendelea. Leo tumeweza kunafasika kuwa na wakili kwenye studio zetu. Tumekuwa tukipata maombi kutoka kwa watu wengi ambao wanasema kwamba tafadhali tunahitaji kama wakili aje atufahamishe mengi na zaidi kuhusiana na sekta hiyo, manake wengi hawana ufahamu, na unajua kwamba unapokosa ufahamu basi utaishi katika dunia ambayo inakaa ni kama dunia ya giza, manake haujui hali iko vipi na hali kuna kwenda namna gani. Kwa hivyo leo tuko naye wakili, nitakuwa namuita Akenga ambaye atakuwa anatupasha mengi na zaidi kuhusiana na sekta hiyo. Kwa hivyo karibu tena sana tuweze kuandamana kwa pamoja. Karibu sana wakili kwenye studio zetu, ujitambulishe alafu tutakuwa tunaendelea.
Nashukuru. Asante. Kwa jina kama ulivyosikia ni Akenga Collins. Mimi ni wakili, nafanya kazi hapa Eldoret. Ofisi yetu inaitwa Akenga Kimutai and Company Advocates. Naam.
Labda tu tukiwa katika hali ya mwanzo mwanzo hiyo, kampuni yenu hiyo, je, ni ya kibinafsi ama kampuni yenu inakuwa kwamba ni ya?
Yes, kampuni yetu ni ya kibinafsi. Ukisikia Akenga and Kimutai Company Advocates, hiyo ni ya kibinafsi, manake tunafanya kazi zetu wenyewe. Naam.
Kwa hivyo asante sana. Nataka tuingie moja kwa moja kwenye mahojiano. Kuna mengi ambayo wengi wangependa kufahamu kuhusiana na uwakili na hali nzima ya kotini pale, lakini tuanze tu na janga la corona. Najua limeweza kuathiri watu wengi. Je, idara yenu Akenga imeweza kuathirika?
Idara yetu iliathirika mara ya kwanza mwezi wa tatu ambapo rais walitangaza kwamba kuna corona. Nakumbuka kwamba our president, Chief Justice Maraga alifunga koti. Hapo hapo venye walitangaza kwamba kuna visa vya corona vimeripotiwa, koti zikafungwa. Kuanzia huo muda wote tumekuwa tumeathirika sana. Wateja wetu na pia wale ambao tu raia wa kawaida mwenye anatafuta haki mahakamani ameathirika. Maana hata kuingia pale mahakamani ni shida. Mtu hawezi jua kesi yake inaendelea vipi. Maana inabidi sasa tuandike kama sisi tuandike barua iende kule ndio watueleze iko namna gani. Zimeathirika sana. In fact, tukiangalia kwa mizani ni 90% imeathirika.
Tuingie katika hali ya kufanya kazi kwenu. Sasa Akenga, kazi iko namna gani? Je, mnaifanya vipi sasa wakati huu wa janga la corona?
Nimesema hapo awali kwamba imeathirika, inabidi sasa tunaifanya kwa njia ya kimtandao. Na unajua Kenya na nchi mingi hazikuwa zimeanzisha ama zimewezesha nje ya kufanya kazi kwa mtandao. Kwa hivyo imebidi sasa tuanze kazi ya kufanya kwa mtandao. Kama ni kesi unaandika barua inaenda mahakamani, wanakujibu, ndio mnajua mmepata tarehe. Kama ni kufile application ama kesi nyingine unatengeneza, inabidi sasa ukae na mashine ya kuscan. Uscan hiyo kesi yote utume mahakamani, nao pia wa download, ndio wataangalia, wa assess, wakutumia tena ni pesa ngapi ulipe. Ndio ukishalipa tena na M-Pesa uchukue hizo details za M-Pesa watumie. Sasa ndio wakuandikie receipt, ndio wakuambia sasa faili yako imelipwa ni hivi na hivi, tutapeleka mbele ya hakimu. Naam.
Sasa tunataka tuingie katika mwananchi ambaye yuko pale nje, na wengi wanajiuliza niko na kesi, lakini wengi wanashindwa nitaanzia wapi? Nastahili kuanza na wakili ama nastahili kwenda polisi?
Inalingana ni kesi gani ambayo uko nayo. Kuna kesi ya criminal, hizi kesi za makosa ambayo ya kawaida watu wanakosea wengine, na kuna kesi za hizi za madai ambayo ni civil. Kwa hivyo kesi ya criminal wanasema ni kesi ya serikali. Ndio unaona inaandikwa Republic versus. Hiyo ni lazima polisi anahusika. Na polisi anapohusika inabidi ni polisi tu, unaanzia kwa police station. Ati nimekupiga kofi, enda police station, utaenda utibiwe, then uende police station. Ukienda police station utapatiwa sasa P3. Uende huyo daktari afil, urudishe kwa police station pale ndio waendelee, unaweza upeleke mashahidi. Na lakini kama ni kesi ya civil inalingana. Unaweza kuwa na ile uwezo wa kwenda kutafuta wakili, ama unaweza enda straight away mwenyewe kotini kwenda kufaili hiyo kesi. Kama uko na ujuzi kidogo, enda faili mwenyewe. Na kama hauna, inabidi uende kutafuta wakili. Manake pia ukijifanya unajua na hujui, kesi yako itaanguka. Naam.
Labda wengi wakawa wanajiuliza mawakili nitawapata vipi? Je, kuna mahali ambapo lazima niende kwa wakili ama kuna wale ambao tunaweza tukawapata vipi? Mimi sijui wakili yako wapi na niko na kesi, labda naweza fanya vipi?
At least wewe unatembea town utapata. Kuna wale kabisa wenye hawajui wakili unapatikana vipi.
Kweli.
Lakini wakili wako kama hapa Eldoret, wakili wako hata Iten, wakili wako. Kuna zile offices unaweza ulizia mtu yoyote unataka ofisi ya wakili. Ama uende mahakama, kwa mahakama pale kuna meza imewekwa customer desk. Utauliza, nisaidie, nataka nipate wakili. At least utapata mtu pale penye atakwambia, ah, huyu ndio wakili, ongea na yeye. Ndio, lakini ukienda town kama hapo unaweza enda building yote utapata wakili. Kuna ofisi ya wakili imeandikwa jina ya huyo wakili and company advocates. So unaweza ipata tu hata hapo town, ukienda building fulani utaipata. Naam.
Okay, kuna mengi. Kwa hivyo umekuwa ukiulizia utampata vipi wakili, tayari, tayari ametufahamisha Akenga jinsi ya kuweza kuwapata. Nataka tuingie ndani kidogo, manake wakili, kuna watu wengi ambao hatuna ufahamu, manake una kesi na hiyo kesi labda ushahidi wake haupo leo, na mimi siwezi nikathibitisha kwamba hii kesi ipo. Kwa mfano, unashikwa na polisi, wanakuandikia ile drunkard and disordered, alafu kesho ndio unapelekwa mahakamani, na wengi wanaanza kusema nitaprove aje kwa mahakama kwamba jana sikuwa nimelewa na leo ni siku ambayo naenda kusikiza kesi wakati labda niko sober. Labda watu wafahamu kidogo, kesi kama hizo zinaweza zikashughulikiwa vipi?
Kesi za drunk and disorderly. Okay, zile kesi ndogo ndogo, misdemeanor. Hizo ni kesi ambazo ushahidi wao ni polisi peke yake. Ni kama ulipatikana kwa barabara na ukiendesha gari, wanasema speed. Hakuna ushahidi mwingine, si ni polisi. Yeah, so drunk and disorder ni polisi, mnashikwa, mnapelekwa pale, mnasoma mashtaka. Ni polisi ndio shahidi. Most hizo cases zimefanyika ni kwamba watu wanaenda wanakubali mashtaka na wanapigwa faini ya 1,000, wengine wanaambiwa muoshe koti ama 3000 at most. Lakini watu hupenda kukubali mashtaka. Unaposhikwa na drunk and disorderly, inakuwa ni kweli wakati mwingine ukiangalia sana, tumeweza kujumuisha polisi na mahakama. Unaangalia watu wa polisi wanataka tu waweke mahali mpaka asubuhi ili watoke hapo, watu wakienda kotini, ndio ukienda kubugia, unabugia kiasi chako cha kwenda. Wewe unajua pia unaweza kuwa unatembea na watu wengine wamebugia tu na wanaleta mkorofishano pale ambapo ukiwaachilia wataleta madhara zaidi. So kesi kama hiyo ndio mtu wako ameshikwa na drunk and disorderly, hata kaa kule, anaenda huko anasoma mashtaka, most of them wanakubali, wengi wao hukubali tu drunk and so maanake si charge ile kubwa, ndio sababu inaitwa misdemeanor. Misdemeanor hizi ndogo ndogo, yaani ati ulipatikana pale ukifanya nini, ukienda haja mahali ambapo hapatakikani, unapigwa faini na hapo ulipatikana pale kama umelewa 1,000, mbili, tatu. Yeah, hiyo ni makosa ndogo ya kulipa faini zile ndogo ndogo. Naam.
Pia kuna hali umesema kwamba wengi wanakubali na ni kitu ambacho nimeshuhudia. Unapata kwamba wakili, watu wengi wanapata ushauri anaposhikwa akipelekwa labda pale kwa rumande, na unapata kwamba unapata ushauri kutoka kwa wengine, wanakwambia hii ni kesi, enda ukubali, na wengine wanafikia kiwango cha kukubali makosa ambayo kweli hawakufanya, basi inawaingiza kwenye matatizo. Je, pia hapo unaweza ukaangazia vipi hali ya kushauriwa na watu ambao hawana ufahamu kwamba kubali kesi hii, kisha wewe unakubali?
Yeah, hiyo imekuwa nikisema kwamba kukubali, imekuwa kweli watu wanakubali, lakini mashtaka yenye nasema watu kubali sana ni hizo misdemeanor. Nimekuwa nikiambia watu usiende kotini kwa kubali tu kosa lolote. Nimesikia watu wengi wakiwa kotini anakubali makosa ambayo inabeba adhabu kubwa zaidi. Hata wengine adhabu ni ya maisha ama 14 years. Na mtu anasema ndio nimekubali. Shida inakuwa nini? Shida inakuwa mtu anarudishwa police station, amerudishwa police station kwa muda na police station kwa hapo ni shida. Sasa naambia na wengine, wewe kubali mashtaka, uende huko rumande mara, uende huko ukae huko vizuri kabisa, maana yake ukienda huko utapewa uniform, utakuwa unapata food, umeingia kwa system, haina shida kama ya kurudi police station. Kurudi police station hakuna kulala, ni baridi, ni nini. So mtu anafanya vitu kama hizo, anaenda na kubali, lakini hajui anakubali nini. Unajipata pabaya. Inatakana ufanye hivi, kubali tu ile makosa ambayo umeelezwa na mtu ambaye at least anaelewa adhabu ya hayo makosa na kulingana na ushahidi Anaelewa kwamba ukikubali itaenda hivi, lakini usiwahi kubali kwa sababu umeambiwa na mwenzako, mfungwa mwenzako, kwamba enda kubali ukuje ukae huku ndani. Hapana. Hiyo kukubali, kubali ile makosa ambayo unajua. Na kwanza unakubali makosa gani? Unakubali makosa ambayo unajua ni ya ukweli. Na isitoshe, unajua ukikuja kwangu kama mimi ni wakili, ni heri uniambie ukweli. Hata ukiniambia, wacha niseme hivi tu, hata ukiniambia niliua, ni sawa. Lazima useme ukweli ndio tujue ulifanya hivyo na nini.
Okay.
Uliiba ndio, lakini nini ilifanya ukaenda kuiba? Kuna zile sababu zenye ilifanya ukafanya hiyo kitu ndio itasaidia sisi kufanya nini? Kufanya kesi yako. Yeah.
Okay, ni mahala ambapo nilitaka tuje baadaye, lakini kwa sababu tayari wakili umefika pale, tukwame pale. Maanake wanasema kwamba ukienda kwa wakili lazima umwambie ukweli. Na umeeleza vizuri sana kwamba wewe pia haumtetei uonyeshe kwamba hakuiba, lakini labda kuna sababu iliyompelekea akatenda tendo hilo.
Naam.
Kwa hivyo tuje pale ambapo mimi nakwambia kweli wakili, niliweza kuiba, ni ukweli, lakini wakili anafika kotini anasema ningependa kutetea mteja wangu.
Kabisa.
Labda kutetea, mbona unatetea na tayari?
Yeah. Tunatetea. Unajua mtu anafanya kitendo fulani, labda anafanya bila kukusudia.
Kweli.
Unajua si watu wote hao wenye wamekosa, wote walikuwa na nia ya kufanya hilo kosa. Kuna yule ameua. Mwenye ameua alikuwa amelala. Wezi wakaingia kwa nyumba yake. Na akashika panga akakata mmoja na akakufia hapo. Anachukuliwa, anashtakiwa na mauaji. Yeye hakukusudia kuua, hakukuwa na nia. So hiyo tunatoa, inarudi manslaughter chini. Ile utetezi wetu ni kutetea ili kwamba ili shtaka ambalo ameshtakiwa nalo ni shtaka ambalo hakukusudia. Na unajua kwa hiyo mada tunasema lazima kukuwe na nia. Alikuwa na nia kuua? Hapana. Alishambuliwa, ilikuwa in self defense. Akijaribu kujitetea, ndio akaua. So ukiangalia sisi tunatumia hapa sasa kukutetea. Kurudisha ile shtaka kutoka murder tunaleta manslaughter. Hiyo ndio tunatetea. Na ukiangalia kweli uliniambia ulienda ulipatikana na ng'ombe za wizi. Sisi tunaangalia hizi ng'ombe za wizi ulipatikana nazo. Ulikuwa unajua kweli ni hizi ng'ombe za wewe umeenda kununua ng'ombe kwa mfano, haukujua kwamba hiyo ng'ombe ni ya wizi, ama hata kama hukujua, kwa mfano hiyo number one. Alafu unapatikana nazo. So tunatetea, tunasema kwamba ndio, ijapokuwa alipatikana na hizo ng'ombe, lakini yeye hakujua hizo ng'ombe ni za wizi. Tunajaribu kuangalia the threshold, yani ni kitu gani ilifanya ufanye hivyo, lakini ijapo kwamba ulipatikana kwa hiyo makosa, ilikuwa nia yako kukua pale? So chenye tunatetea kotini, si ati tunatetea wahalifu. La hasha. Tunaangalia vile kitu gani hasa kilisababisha. Kuna mwingine ambaye hakukuwa mhalifu, lakini anapatikana pale. Na pia kuna yule mhalifu tunamtetea ili asipewe ile ghadhabu ambayo ni ya mwisho. Apewe ghadhabu ya hapo katikati.
Okay.
Manake ni kitu ya kwenda kurekebisha. Inatakana uende kule urekebishe. Si ati unakupeleka kule uende usuffer milele. Inatakana uende kurekebisha. Kuna zile makosa zingine watu wengine hawafanyi, lakini kama kuna makosa unasikia ile ya kunajisi. Hiyo makosa inakuwa ikuwe funzo kwako na wengine wenye nia kama hiyo. Makosa mengi inakuwa kwamba imekuwa funzo kwako, tunakupea miaka 14. Ikuwe funzo kwako na wengine wenye nia kama hiyo. So makosa zingine unaona kweli hata tukitetea pale, lakini tunajaribu tu kureduce, you are supposed to kupewa miaka 14, upewe miaka 10. Miaka 10 upewe miaka 7. Ndio utaenda kukaa huko. We, hata ukitoka kwako tu, uende kama mahali kwingine miaka 7. Lazima utakuwa umebadilika. Na hivyo hatutetei ati lazima utoke uende nyumbani na wewe ulifanya makosa, hapana. Na tena zingine zirudi chini at least, kama ni miaka 10, upewe miaka 7 hivyo, alafu utakuwa umerekebika. Naam.
Okay, tuje kwa swala nzima, nyinyi kama mawakili, na najua wewe pia ni wakili, mmoja wa wakili hapa katika mji wa Eldoret na pia najua kitaifa. Labda nataka tuangazie swala hili ambapo mimi nimesingiziwa na mimi sina uwezo kabisa labda wa kujitetea, sina uwezo wa kuwa na wakili, napelekwa mahakamani, nimesingiziwa, sina uwezo. Je, nyinyi kama wakili mmewahi keti chini mkaona kwamba labda kuna watu kama hawa, mnaweza mkawasaidia vipi?
Unajua sheria ina mkono mrefu sana. Umeona ile samaki kwa Supreme Court Nairobi, yenye inamwaga, imeshikwa na nini, inamwaga maji. Sheria inaweza ingia mpaka mle ndani ya bahari, ikatoa samaki na ikakuja nje. So sheria inachimba kila mahali. Ya, unasikia pia ukisema sheria ni msumeno, inakata pande zote mbili. Hiyo kusingiziwa, unajua nikikaa pale kama hakimu, Ninaangalia hivi. Ninakuangalia hivi ukiongea, ninaangalia huku ukiongea. So huwezi kuwa umesingiziwa alafu vitu zote ingredients zinaitwa ingredients, zile vitu za maana ambazo zinatakikana ile kesi wa prove. Huwezi singiziwa ingredient ya kwanza ingie, ya pili ingie, ya tatu ingie na ni kusingiziwa. Tuchukue mfano. Umesingiziwa kwamba ulishika mtoto mdogo, defilement. Ulipatikana hapo. Mtoto alikuwa identify. Kitendo yenyewe imethibitisha kwamba ilifanyika. Unajua mtoto ni mdogo. Yaani hizo zote mbona ziende tu hivyo? Si moja at least iende kando so that ikuwe umesingiziwa hizi zingine lakini moja iko kando. Ndio ulikuwa nini hiyo kitendo haijapatikana, lakini mtoto amekurecognize nini na nini. Hizo zote. Lakini ukiangalia watu ambao husema wamesingiziwa, lazima kuna mahali. Sitaki kusema wote hawasingiziwi, lakini kuna kitu lazima inaanzia mahali. So enda solve hiyo kitu kwanza ndio kuja kusema kusingiziwa. Lakini kesi za kusingiziwa anyway kama ziko, inatakana we mwenyewe ambao umesingiziwa ujizatiti katika ushahidi wako. Kwa sababu kama tuko na wewe hapa na mtu anasema wewe ulikuwa umekaa mahali fulani ama ulikuwa unafanya kitendo fulani wakati huo. Ukienda kotini, kwa sababu unajua unasingiziwa, inatakana useme hapana, niko na mashahidi wangu. Niko na shahidi wangu kama Akenga, tulikuwa naye wakati huo huo wenye mnasema nilifanya kitendo. Kwa hivyo ningependa kuja testify. Wakati unaenda kotini pia weka ushahidi wako vizuri na itakuwa sawa. Yeah. Kwa hivyo hiyo kesi za kusingiziwa ziko. Sikatai, zingine ziko na zinasingiziwa mpaka zinaingia. Lakini pia wewe na wewe tafuta pia wakili wako.
Ujitetee.
Kama unajiweza, tafuta wakili wako pia. So that hata kama ni makaratasi tunasema kwamba unajua wengine pia wanaforge makaratasi, anasingizia kwamba huyu hakununua shamba, nini na nini.
Kweli.
Tafuta mtu ama wewe hata kama ni wewe mwenyewe, enda kwa CID, waambie wachunguze makaratasi, makaratasi ni forgery. Usikubali kesi iende, enda pale kwa CID, hata enda report, waambie kwamba hii makaratasi ni forgery na nataka muiangalie. Huyu mwenye anafanya ukora ukora hapo pia akiona CID wanaingililia na yeye pia atarudi nyuma. Yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji, ni mengi kwenye jukwaa la Gumzo, tunahakikisha kwamba unayapata. Najua kuna wengi ambao wana maswali, basi kuna nambari ipo kwenye runinga yako pale, unaweza ukatuma swali lako sasa hivi, naye wakili atakuwa anayaangazia tu yote jinsi yanavyokuja. Wakili, kuna swala ambalo niliweza kushuhudia mwenyewe, wakati mwingine nilikuwa nakwenda kotini na keti pale, na wengi pia pale nyumbani najua tayari wanauliza swali hilo kwamba unapata mtu amehukumiwa makosa madogo. Wengi tunasema kwamba mwizi wa kuku atafungwa miaka 10, lakini yule ambaye ni mwizi wa mabilioni anaachiliwa. Je, saidia mtazamaji kuhusiana na swala hilo.
Unajua huyo mwizi mdogo kwanza, hata ukinipata mimi kama hakimu nitamweka hiyo miaka yote. Kama sheria inasema asifungwe zaidi ya miaka 14, naweza pata mimi nitampatia miaka 13 na nusu. Kwa sababu heri ni kama mtoto mdogo sasa. Heri huyo uchape mtoto mdogo mfunze kuliko ngoja akifika juu. Hao wizi wa bilioni walianza na kuiba kuku hiyo. Ndio wakazoea. So inakuwa ikuwe funzo kwake na wengine wenye nia kama hayo.
Okay.
Nia kama hiyo ya kuiba. Basi.
Kwa hivyo huwa anakatazwa mapema.
Anakatazwa mapema ndio hiyo kifungo ikuwe adhabu kwake na mwenye mtu mwingine mwenye unajua baadhi ukianza kuiba mabilioni ni inamaanisha kwamba umekuwa smart. Lakini ukianza kuiba makuku huku unajifunza wizi. Mtoto mdogo anafanyiwa nini? Mtoto akianza kuwa mkorofi kidogo hivi unachapa. Unakunja samaki kama bado mbichi. So heri tumalizie huku ikue funzo kwako na mwingine mwenye akiona hivyo ataogopa. Lakini haimaanishi kwamba wale wafungwa wale watu ambao wamekosa makosa kubwa ya kuiba mabilioni hawaadhibiwi. Sheria imebadilika. Sheria imebadilika. Uliona juzi kwamba hata unaambiwa urudishe pesa. Na zile pesa unarudisha thrice ile pesa ambayo uliiba. So kama uliiba milioni 10 unarudisha milioni 30. Si ati unaachiliwa. Wewe hutaenda ndani ile miaka mingi, lakini tunataka pesa yetu ambayo uliiba. So sheria ni venye imetungwa na iko tofauti.
Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umesikia kama ulikuwa na nia ya kuanza wizi wa kuku pale nje, tayari imesemekana kwamba utakunjwa kwa mapema ili usije ukafikia kiwango cha juu. Wakili, labda tu baadhi ya changamoto ambazo mnakumbana nazo kama wakili katika hali yenyewe ya kazi, maanake najua pia usalama upo, maanake mtu anaangalia anasema huyo ndiye anamtetea.
Kumekuwa na shida hiyo salama. Tunaona kwamba mahali pengine unafanya kesi, unatishiwa.
Ama unashafanya kesi, unaona wale watu wengine wenye unafanya nao kesi wanasema huyu ndiye anafanya ile kesi. Unajua we hawajui kwamba wewe unatetea mtu, uko kazi ya kumtetea yule na kufanya ili kuensure haki imepatikana. So unapata wengine wanataka kutishia, unapata hata wakili wengine wamekufa kwa sababu ya kazi yao. Nakumbuka mwenzetu Kimani alikufa kwa sababu ya kutetea haki ya wanyonge. Kwanza yeye alikuwa anaenda kutetea haki, ile alikuwa anafanya ni pro bono, free, na akafariki kwa sababu hiyo. Kuna ile insecurity to the advocates. Na pia kuna ile changamoto zingine, unajua kama wakati huu unapata watu ambao ungependa kuwasaidia sana, hawana fedha.
Kweli.
So unaanzisha kesi yao, unajua kesi wakati mwingine inataka, ni ya gharama. Kufanya kesi ni gharama. So unaenda unachukua wakili, wakili naye anataka pesa, wakati wewe hauna, kesi inaendelea mpaka huko mwisho. Sasa kesi inakamilika, mnaanza kudaiana na huyo mteja na anapotea anaenda. So pia kuna hizo changamoto. Kuna faili kwa ofisi, mteja hapatikani. Uliniletea kesi ukaenda. Sasa kesi inakuja mahakamani, hupatikani, simu hupatikani. Inabidi wakati mwingine mpaka tunaenda kuweka ma application za kusema kwamba hatufanyi hiyo kesi tena kwa sababu hatumpati. Tukimpata tutarudia kwa hiyo kesi. Maana yake koti inakuuliza wapi mteja wako. Na wewe ungependa kupoteza ama kesi itupiliwe kama wewe bado uko hapo. So inabidi useme kwamba hapana, tafadhali niondoeni, nikipata huyo mteja nitarudi. Na wateja hupotea, wanaenda. Kwanza hiyo ni shida, wanakuja kupatia kesi, wanaingia kichaka.
Anafika labda wanakubaliana nyumbani.
Yes, hata unajua kukubaliana nyumbani ni vizuri sana kwa sababu katiba imesema ile kukubaliana nyumbani is njia moja ya kusuluhisha mizozo. Ni nzuri zaidi. Lakini mkikubaliana nyumbani, mnaleta tu tunaregister kotini. Yeah, si ati ukikubaliana nyumbani unaenda unapotea, unaacha wakili ako kwa mataa, anashangaa huyu alienda, alifariki, ama nini ilifanyika huko tu. So ni vizuri tu unaambia wakili wako hivi na hivi, tafadhali. Yeah.
Okay, kuna swala lingine ambalo nataka tuligusie wakati fulani tukiwa tunafuatilia. Kuna wakati ambapo walikuwa wamesema kwamba wale watu wa makosa madogo madogo waweze kuachiliwa ili kujaribu kudecongest zile cell na pia ile magereza yetu. Na tulikuwa na mmoja wa wakili, watu akawapa wafungwa fursa ya kuuliza swali ambalo nataka pia nikuulize. Unapata kwamba mtu alishikwa akawekwa rumande na amekaa rumande miaka 2, kesi haijawahi sikizwa, labda aliyempeleka pale haonekani, ama kesi inakuwa kwamba inaahirishwa, inaahirishwa. Wakati wa hukumu inakuja kutolewa, unafungwa miaka 3, tayari umekaa rumande miaka 2. Labda wakili, hapo unaweza ukasema nini?
Kesi ndiyo hapo imekuwa ikichukua muda. Kesi ikichukua muda, kuna vitu mingi sana zinasababisha kesi kuchukua muda. Kwanza hata nianzie kwetu mawakili. Unaweza pata wakati mwingine wakili wako, wewe uko huko rumande unakuja, lakini wakili wako wakati mwingine kesi ikikuja, ako na kesi ingine mahali. So anahairisha kesi yako. Ni wewe umehairisha, hata si sasa mahakama. Kesi yako imeahirishwa na yule wakili ambaye wewe mwenyewe ulimchukua, kwa sababu ako na kesi kwingine. Na hawezi fanya huko kesi na kuja kufanya hapa. So mahakama naye inasema kwa sababu wakili yako na kuna haki za yule ambaye ameshtakiwa, lazima haki zake kulingana na katiba yenye mlipitisha, lazima haki zake zingojwe. So wanasema hapana, wacha tumpatie tarehe ingine. Si ati koti itakupatia tarehe ya kesho. Kesho iko na makesi zingine za kesho. Ukiangalia diary ya koti iko na kesi hata saizi mpaka tunapata tarehe ya mwezi wa 3 next year. So kesi yako isipofanyika leo, labda utaipata tarehe next year. Inabidi iishe hivyo. Mwaka huu imeisha. Mara ingine pia unaweza pata mahakama haikai. Mahakama haikai, labda ni nani mgonjwa, hakimu ni mgonjwa, ama vitu kama hiyo. Mahakama haikai nini na nini. So mahakama haikai, kesi pia inahairishwa. Ama wale mashahidi wenyewe wanakosa kufika. Kesi, koti haitafungilia tu siku ya kwanza kwa sababu mashahidi wamekosa kufika. La hasha. Wataendelea, wakupee tarehe ingine. Hizo ndio zinafanya kesi zinakaa. Unaona kama leo, kesi yako ilikuwa isikizwe leo, imeahirishwa kwa sababu ya wakili wako. Ikikuja next month, mwezi wa 9 ama mwezi wa 10, kesi, mahakimu hakai. Ama koti haiko kwa sababu ya corona sasa. Inaenda December. Ikifika huko December, unasikia ni kwamba ndio, huyu mwenye alishtakiwa, mwenye complainant sasa, hawajakuja mahakamani. Labda wamekosa fare, huwezi jua. Labda hata amegonjeka. So huwezi sema sasa nitawafungia nje kwa sababu ni hao. Mbona hukufungia nje kwa sababu ya wakili?
Mahakama lazima ibalance.
Okay.
Yes. Na watu wamekaa, chenye kinafanyika ni inatakana ujue wakati koti inapeana sentence, sasa kesi imeisha, wakati koti inapeana sentence, inaangalia ile miaka imekaa. Hata ukiziangalia zile kesi hata mahakama kuu inatoa, wanasema kwamba huyu amekaa huko ndani miaka 6. Tumempata na hatia. Ilitakana ahukumiwe miaka 10, so tumemhukumu mwaka mmoja. Yeah.
Kwa hivyo kuna vile wataangalia miaka ambayo umekaa.
Wanaangalia wakati umekaa huko. Yeah. Wanaangalia ile muda umekaa kule, ukifanya nini, ukienda ukiangalia zile judgments zimetolewa hata High Court na Court of Appeal. Zile watu wameappeal, wanaangalia ndio tuliappeal, na umekaa huko miaka ngapi tangu kesi ianze. So wakiangalia wanatoa na wanakupea ile imebaki.
Okay.
Kama umepatikana na hatia. Yeah.
Mpenzi mtazamaji, hayo ni mengi, natamani tungekuwa na muda zaidi wa kuweza kuendelea. Wakili yupo hapa, najua maswali yanazidi kumiminika, tutakuwa tunamuita wakili tena, manake tunataka tuangazie maswali ambayo mmeweza kutuma. Kwa hivyo maswali hayo msiwe na wasiwasi, yatakuwa yanaangaziwa wakati ujao pamoja naye wakili. Wakili yupo kutupasha mengi na zaidi. Wakili, nataka nikupatie dakika moja utoe wasia wako wa mwisho, na pia kuna wale ambao wangependa usaidizi wako, labda wanaweza wakafanya vipi?
Naam, watazamaji wapendwa, wajue kwamba haki iko na iko kwa kila mtu. So usiogope kwamba haki ni nikienda huku, nikienda kwa wakili, haki itakuwa expensive. Unajua ni vizuri kujaribu kuliko kukaa nyumbani kusema tu nikienda kwa wakili itakuwa expensive. Unaweza pata wakili hata ile gharama ulikuwa unafikiria sio hivyo. Na pia kuna wale ambao unaweza pata ukaulizia wakakufanyia, wanazifanya zile cases freely. So tafadhali usikae nyumbani ukaacha haki yako ikagandamizwa kwa sababu unaogopa kitu fulani. Mwenyewe pia uko na haki, unaweza enda kuulizia mahakamani ama unaweza enda kufuata kwa njia yoyote ile. Mimi ninaitwa Akenga. Tuko pale KVDA, ofisi yetu inajulikana kama Akenga Kimutai and Company Advocates. Asante.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, huyo amekuwa ni Akenga, ameweza kutupasha mengi na zaidi kuhusiana na masuala ya kesi. Najua ni mengi zaidi ambayo tungeangazia, lakini kwa sababu ya muda, basi utakuwa unaturuhusu tuweze kuondoka pamoja naye wakili. Wakati mwingine basi tutakuwa tunakutana tena, lakini haya maswali usije ukawa na wasiwasi, atakuwa anarejea hapa studioni kuyajibu yote na yaendelee kujiri, manake tutamsukumia pia mengine atakuwa anayaangazia. Kutoka kwangu Ivan Vodohi, sina la ziada. Jukwaa la Gumzo limefika mwisho. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.